Namna ya kuyatibu maradhi ya moyo yanayotokana na huzuni, mawazo na mfano wa hivyo, msongo wa mawazo, huzuni. Vipi tutajitibu na maradhi haya allati kathrat, ambayo yamekuwa mengi katika zama zetu hizi. Leo tatizo la msongo wa mawazo limekuwa ni changamoto kubwa sana katika maisha yetu, ni katika maradhi makubwa ambayo yamechukua wimbi kubwa la watu. Kwa hiyo tutaelezea ni kwa namna gani tunaweza tukajitibu na maradhi haya. Ndugu zangu katika imani, kabla ya kuanza hotuba yangu nitatoa takwimu fupi ambayo imetolewa kutoka katika hospitali ya taifa ya afya ya akili Mirembe tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2025, ambayo ilikuwa ni siku ambayo kidunia ilikuwa ni siku ni maadhimisho ya siku ya namna watu wanavyojitoa uhai duniani. Takwimu fupi ambayo imetolewa na hospitali yetu ya taifa ya afya ya akili katika jiji la Dodoma, kipindi cha mwaka mmoja na nusu, miezi 18 iliyopita, takriban watu 1141 wameondoka duniani kwa kujitoa uhai. Hiyo ni Dodoma, mwaka mmoja na nusu, watu 1141 ambao wameripotiwa. Ni idadi gani au kiasi gani cha watu ambao hawakuripotiwa walijitoa uhai ndani ya mwaka mmoja huo na nusu? Kwa hiyo ni tatizo, sikwambii takwimu ya kitaifa, ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo mimi nimeona nizungumzie namna ambayo tunaweza walau tukajitibu au kujiepusha na changamoto hii. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala khalaqana, Allah ametuumba sisi, wa khalaqa al-insana, na akamuumba mwanadamu, bi'a'dha'ihi, kwa viungo ambavyo vinasababisha yeye kuwa hai. Waja'ala likulli 'adhwin minha kamalan, na Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kila kiungo cha mwanadamu kipo katika ukamilifu wake. Idha faqadahu, anapokikosa kiungo hicho kwa kutoweka au kikakosa afya ya usalama wa kiungo hicho, ahassa bil alam, atapata maumivu. Wajala Allah subhanahu wa ta'ala alqalba, na Allah subhanahu wa ta'ala akaufanya moyo kamalan, kwamba ndiyo ukamilifu zaidi katika viwiliwili, katika kiwiliwili cha mwanadamu. Sasa maradhi ya msongo wa mawazo kutokana na huzuni pamoja na stress ambazo zinamkuta mtu moja kwa moja yanakwenda kujilimbikiza katika kiungo hiki cha moyo, moyo wa mwanadamu. Moyo unakuwa umebebeshwa mzigo mkubwa wa kifikra na mawazo kiasi ambacho hauwezi kutenda kazi kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amekusudia ufanye. Na hapa ndipo ambapo tunapoanzia sisi, au yanapoanza maradhi haya, yanaanza kwenye kiungo kikubwa ambacho ni moyo. Stress hazikai kwenye tumbo la mtu, stress hazikai kwenye mkono wa mtu, Stress, mawazo yanakaa katika moyo wa mwanadamu. Kwa hiyo anapojaza mtu mawazo katika moyo wake, hiki kiungo kinakosa ufanisi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuumba katika ukamilifu wake. Ndugu zangu katika imani, ni nini sababu inayotokana na haya maradhi? Sababu ya kwanza, kuna sababu za kiafya, lakini kuna asbabu za kimazingira, kuna sababu za kimazingira ambazo pia zinampelekea mtu kupata changamoto hii ya maradhi ya moyo ambayo chanzo chake inakuwa ni mawazo, lakini huzuni zinamkabili mtu, anakosa afya ya moyo wake. Zipo sababu nyingi ambazo zimetajwa. Mimi sitotaja sababu za kiafya, si mtaalamu sana mambo haya. Nitataja sababu za kimazingira, sababu za kiimani. Sababu ya kwanza, as-sukhtu wa adamu ridha biqada'i Allahi subhanahu wa ta'ala wa qadrihi. Sababu ya kwanza, as-sukhtu ni mtu kuchukia, ni machukizo ambayo anakuwa nayo mtu, makasiriko anayokuwa nayo mtu, wa adamu ridha biqada'i Allahi subhanahu wa ta'ala, na kutokuridhia makadirio aliyoyapitisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa qadri, na uwezo wake. Al-abdul mu'min, mja mu'min na ambaye sio mu'min, so ni maradhi ambayo anaweza kumpata yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala yubtala bi'abdihi fil hayati, Allah subhanahu wa ta'ala humpa mtihani mja wake katika maisha haya ya kidunia. Kama tunapata mitihani kutoka Allah subhanahu wa ta'ala, fala budda wujud ahdath tusibu al-abd. Katika mitihani hii kuna matukio ambayo yanamsibu mtu kutokana na hii mitihani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatujalia, min alhumumi wal ahzani, ikiwemo kuwa na mawazo, huzuni na mfano wake, ibtilaan wa mtihanan. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa kuwa ni mtihani, lakini pia ni kama sehemu ya kipimo kwetu sisi. Sasa katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatusibu kwa hayo kama sehemu ya mtihani ni pamoja na mtu kuondokewa na mtu wake wa karibu, min mauti aziz, mtu akafiwa na kipenzi chake, au mufarakati habibi, au mtu akaachana na mke wake, mpenzi wake, kamuoa mke anampenda, wakaachana kwa namna moja ama nyingine, bado yeye ana haja ya kuwa naye, lakini sasa mke akasema mimi siko tayari kuwa na wewe. Lakini wa hasarati mali, anaweza mtu pia akapata hasara katika mali zake, au maradhi badani, au mtu akapata maradhi katika kiwiliwili chake, akapata maradhi ambayo yakawa hayana namna ya kuyatibu, hayatibiki. Haya yote ni matatizo, ni changamoto ambazo zinatukabili sisi katika maisha yetu ya kidunia. Allah anatutahini kwa haya. Sasa tunapotahiniwa kwa haya, anapokosa mtu subra, akatawakali kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akakubali kwamba haya ni makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu akachukia hayo makadirio, akachukizwa na kufilisika katika mali zake, akachukizwa na kuondokewa na kipenzi chake, akachukizwa na maradhi ambayo Allah amemtahini kwa maradhi hayo, akachukizwa na makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kinachotokea baada ya hapo isipokuwa ni msongo wa mawazo. Lakini sababu ya pili, tarku tariqi alkhairi wal istiqama, ni mtu kuacha Kuifuata njia ya kheri pamoja na kuwa na msimamo katika kheri au njia ambayo ni ya kheri. Mtu amekuwa siku zote maisha yake, miamala yake, mafungamano yake ni kutoka katika mstari sahihi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuelekeza. Anaona ili afanikiwe aingie kwenye mikopo ya riba, anaona ili afanikiwe acheze kamari, anaona ili afanikiwe awe mshirikina. Huku kote ni kutoka katika njia ambayo ni sahihi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matokeo yake stress lazima zije. Amechukua mtu mkopo, kafanya biashara, mkopo wa riba, biashara zimefeli, mali zimepotea, ana deni, anafilisiwa na wale wanaomdai, anabakia hana kitu, stress na mawazo yanajaa katika mwili wake, katika moyo wake. Kamari, anacheza kamari mtu mpaka anafilisika. Alikuwa na mali zake zote amezitumia katika njia ambayo si sahihi, amefilisika. Kinachokuja baada ya hapo ni stress na msongo wa mawazo, migogoro katika familia, mke na mume, watu wanaishi katika njia ambazo si sahihi kwenye familia yao, hatimaye wamefarakana, hatimaye wanagombana. Ni kwa sababu hawajapata msingi sahihi ya maisha yao ya familia au maisha yao ya ndoa. Kinachofuata baada ya hapo ni stress na msongo wa mawazo. Anaona mtu bora akajiue, bora kuendelea kuwa hai, yani bora nijinyonge kuliko kuwa nadaiwa kila sehemu. Chanzo cha madeni yake ameingia katika mikopo ya riba. Chanzo cha madeni yake, chanzo cha msongo wake wa mawazo, ameingia katika ushirikina. Hii ni moja katika sababu. Na ukifuatilia, mimi nilikuwa wakati nafuatilia hizi takwimu, walitaja sababu kuu tatu wao kama wataalamu wa afya ya akili. Wakasema sababu kuu ya kwanza ni migogoro au matatizo ya tatizo la wivu wa kimapenzi katika familia na katika maisha ya mke na mume. Wakasema hii ni sababu kubwa ya kwanza. Matukio mengi hayo ambayo yanaripotiwa ya mtu kujiua, miongoni mwa sababu yake kubwa ambayo wanazungumza wao wataalamu wa afya ya akili ni wivu wa kimapenzi. Baba na mama nyumbani wanagombana, hakuna maelewano, au baba kaongeza mke wa pili au watatu, mama amekasirika, fujo zinaanza nyumbani, hakuna maelewano, kila mmoja anajaza mawazo kwenye fikra zake. Matokeo, anaona mtu usalama wake ni bora aondoke kabisa duniani. Na wengine huenda mbali zaidi, anaua watoto na kujiua yeye mwenyewe, alafu ili habari iishe kabisa. Msongo wa mawazo. Ndugu zangu katika imani, sababu nyingine ambayo inasababisha watu kuingia katika maradhi haya, al-i'rad an dhikrillahi subhanahu wa ta'ala wa ta'atihi, ni watu kwenda kinyume na makumbusho ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni watu kwenda kinyume na utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na toa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ngapi zinasomwa kwamba watu wasijiingize katika riba? Leo imekuwa ni kilio, mashehe wanapambana usiku na mchana kwa sababu ni janga la kidunia. Watu wameingia katika mikopo ya riba na kamari. Aya ngapi zinasomwa? Nini kifanyike ili uamini kwamba hilo ni tatizo? Nini kifanyike? Matokeo yake unajiingiza hapo, na Allah subhanahu wa ta'ala kupa mtihani wa msongo wa mawazo, unakutwa huko pembeni umejiua, umejipiga sindano na vitu kama hivyo. Watu kudharau na kuto kuheshimu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake. Leo riba imekuwa ni kitu cha kawaida.
Ni kitu cha kawaida kabisa. Yale yasiyomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala yanaonekana ni ya kawaida leo. Yani watu wamejiingiza katika changamoto ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitaja na kuzitahadharisha kwenye Qur'an. Na ndio maana hizi takwimu zinafikia hivi kama 1141 ni jiji la Dodoma, na ni watu ambao wameripotiwa. Wangapi ambao hawakuripotiwa? Nenda katika miji mingine, pata takwimu ya nchi nzima namna watu wanavyojiua. Au hii takwimu ya 1441 igawe kwa siku, inaweza ikawa ni kila baada ya siku mbili tatu watu wanajiua. Hili ni tatizo, ndugu zangu katika imani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'an tukufu katika sura Taha ya 124, waman a'rada an dhikri, na yeyote yule ambaye ataenda kinyume, atapuuzia utajo wangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hakika Allah anasema katika taukid, hakika mtu huyu ataishi katika maisha ya dhiki. Wafasiri wa Qur'ani akiwemo Sheikh Abdurrahman Nasir Saad anasema baadhi ya wafasiri wa Qur'ani wanasema neno almaishatu dhanka Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ameitaja kwenye aya hii, anasema ni maradhi, ni amatu fi dunia, ni maana ambayo imeenea katika maisha yetu ya kidunia. Akataja baadhi ya namna ya maisha hayo ya dhiki, minal ghammi wal hammi wal ahzan, ni pamoja na mtu kupata maisha au changamoto ya kuishi katika msongo wa mawazo. Nini? Amekwenda kinyume na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, sababu ya nne, irtikabu dhunub, watu kujiingiza katika madhambi, kupandanisha madhambi. Mtu amekuwa ni mtu wa madhambi kwa 100%. Muamala wake, maneno yake, vitendo vyake ni dhambi kwenda mbele. Moja katika vitu vinavyotengeneza udhaifu wa moyo, vitu ambavyo vinatengeneza maradhi ya moyo ni pamoja na wingi wa madhambi. Ndugu zangu katika imani, kuna namna mbili za mtu kujitoa katika msongo wa mawazo, ambazo namna ya kwanza ni sahihi, namna ya pili sio sahihi. Namna ambayo sio sahihi, anasema Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake cha Zadul Ma'ad, anasema falhawa'u akbar adwaiha, ni mwendelezo wa maudhui yake ambayo anazungumzia kipengele hiki cha maradhi ya moyo yanayotokana na msongo wa mawazo. Anasema falhawa, hakika matamanio, akbar adwaiha, ni katika gonjwa kubwa ambalo linaathiri moyo wa mwanadamu. Mawazo nini? Mtu kufuata matamanio ya nafsi yake. Anasema wan nafsu fil asli khuliqat jahila, asili ya nafsi imeumbwa katika ujinga na kutamani vile ambavyo sio sahihi na kuchukizwa na vile ambavyo ni sahihi katika sheria ya Uislamu. Anasema fahiya lijahaliha, anasema basi kutokana na ule ujinga wa nafsi, tadhunnu shafaaha fi ittibai hawaha, basi nafsi ya mwanadamu inaona namna ya kujitibu ni kufuata matamanio ya nafsi yake. Namna ya kujitibu ni kufuata matamanio ya nafsi yake. Ndugu zangu katika imani, leo watu wanaona Namna ya kujitibu na maradhi ya msongo wa mawazo ni mtu kujifungia chumbani kwake akawasha mziki mkubwa, sabufa, sauti mpaka mwisho. Nini? Ukimgongea shekhe, mbona kelele? Sema ah, shekhe na stress, shekhe napunguza mawazo. Mwingine anasema nipate kinywaji kidogo, kileo kidogo hivi, walau fikra fulani zilitoke. Aende akanywe pombe ili apunguze mawazo. Mwingine anasema mimi nitafute tu binti mzuri mzuri, msichana mzuri mzuri, nitoke naye walau akaniliwaze. Anaona hizi ndio njia za kujitibu, kumbe anazidi kujipoteza. Ndugu zangu katika imani, namna sahihi ya kujitibu kutokana na maradhi tuliokuwa nayo zama zetu hizi, ambayo ni maradhi ya msongo wa mawazo, ndugu zangu katika imani, moja katika namna za kujitibu kwenye maradhi haya tuliokuwa nayo, ndugu zangu katika imani, ni al-ibtiad anidhunub, ni mtu kujiweka mbali kabisa na madhambi. Wataalamu wa afya watazungumza ya kwao, lakini sisi tukizungumza kama Waislamu waumini wa dini ya Kiislamu, moja katika namna ya kujitibu kutokana na msongo wa mawazo, maradhi ya moyo kutokana na mawazo uliokuwa nayo, ni ibtiad, ni mtu kuwa mbali, kujitenga na madhambi. Achana kabisa na miamala ya kiriba, achana kabisa michezo ya kamari, tuachane kabisa na ushirikina na yale yote ambayo hayamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwe mbali nayo. Leo ukizungumzia hili mtu anakuona wewe mshamba sana, shekhe mshamba sana. Nini? Wakati huu wa kimaendeleo shekhe unazungumzia uharamu wa kuchukua riba shekhe. Haya, tupe njia sahihi, tutaendeleaje sisi sasa? Haya, tupe vitega uchumi, tufanyeje ili tujitoe kwenye riba? Yaani kwamba njia sahihi hazijui. Ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo cha kwanza ni hicho. Lakini kitu cha pili ambacho tunapaswa kukifanya ili kuwa mbali na maradhi haya ya moyo ambayo husababisha msongo wa mawazo, fikra katika maisha ya binadamu, ni pamoja na mulazamatu dhikrillahi subhanahu wa ta'ala, ni kulazimiana na utajo, ukumbusho wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Allah amesema, yule atakayekwenda kinyume, atakayepuzia utajo wake, Allah atampa maisha ya dhiki. Basi tujilazimishe kushikamana na ukumbusho wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapokatazwa katika jambo tukatazike. Tusilete hoja ambazo hazina msingi, tusilete falsafa ambazo hazina faida. Tukiambiwa kamari haifai tuache, tukiambiwa riba haifai tuache. Tulazimiane na toa ya Allah, tulazimiane na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini namna ya tatu ya kujitibu katika maradhi haya, almushawara wanasaih, ni watu kushauriana na kupeana nasaha mara kwa mara. Tuwe tunashauriana na kupeana nasaha mara kwa mara. Kama una changamoto yoyote imekukabili katika maisha ambayo unahisi kwamba hii inakoelekea nipelekea kuathiri moyo wangu kwa kujaza mawazo na stress, basi tafuta mtu awe anakushauri, mtu sahihi wa kukushauri na kukunasihi. Ni moja katika namna ya kujitibu. Kuna wakati mtu anaweza akawa akaanzisha biashara yake kwa kipato chake halali, lakini kwa makadirio ya Allah, Allah hakumjalia kuinuka kwenye biashara hiyo, akajikuta amefilisika. Sasa huyu mtu anahitaji ushauri na unasihi, ashauriwe, apewe nasaha. Lakini kama hatopewa ushauri, hatopewa nasaha, anaweza akaona mimi sasa kabla ya kuwa hivi nilikuwa mtu na heshima zangu na hadhi zangu kwa kipato nilichokuwa nacho, sasa nimefilisika, nimekuwa duni kabisa. Asipopata nasaha na ushauri, mawazo yake ya kwanza ni kwenda kukopa riba ili arudi kule alikokuwa awali. Kwa hiyo tu tunashauriana na kupeana nasaha. Lakini namna nyingine ya kuwa mbali na haya maradhi, adam ibtiad anin nas, ni mtu asiwe ni mwenye kujitenga na watu. Yaani kuna watu Allah kawapa huo mtihani wa maradhi ya moyo kwa stress, ima kwa sababu ambayo ni sahihi, pengine kaondokewa na mtu wa karibu ambaye hakutegemea kwa wakati huo, pengine angeondoka kibinadamu. Sasa mawazo yamemjia kichwani, ana stress, anahisi sijui nikimbie, sijui nifanyeje, sijui nikajiue. Sasa huyu mtu hatakiwi kuwa mbali na watu. Na hata wanasaikolojia, ulama nafsi, wanawachuoni wa kisaikolojia, moja katika namna ya kuwatibu watu ambao wamepata changamoto ya maradhi ya nafsi kwa msongo wa mawazo ni kuwafanya wawe karibu na watu kila mara. Kwa wale ambao wamepitia hizo changamoto watakuwa wananielewa. Ukiwa na stress, alafu shaitani ni katika kiumbe ambacho kinakuwa karibu sana na binadamu ambaye kagubikwa na msongo wa mawazo. Shaitani anakuwa ndio mshauri wake, mnasihi wake. Sasa anamwambia kimbia, jiue, sifanya hivi, jinyonge, jichome kisu. Yaani kuna fikra zinamjia mtu. Wale ambao wamekutana na changamoto au wana ndugu zao ambao wako katika hospitali ya taifa pale, wanajua hiki ambacho nakizungumza mimi. Hapaswi mtu kuwa peke yake mara kwa mara akiwa na changamoto hii, kwa sababu mawazo yanayomjia kichwani ni tofauti na yale ambayo mimi na wewe ambayo afya zetu ziko salama za akili, tofauti na anavyofikiria yeye. Anaweza akatoka tu nyumbani usiku, huyo kakimbia, yuko wapi hajulikani. Nini? Kuna kitu kinazunguka kwenye akili yake ambacho sio sahihi, sio kitu halisi binadamu. Kwa hiyo mtu asiwe mbali na watu anapopata changamoto ya namna hiyo. Ndugu zangu katika imani. Lakini mwisho kabisa ni kulazimiana na yale ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyazungumza. Kuna dua mbalimbali ambazo husomwa mtu anapokuwa na mawazo. Kuna hadithi ambayo si sahihi, yani mapokezi yake si sahihi hiyo hadithi, lakini ukisoma ile hadithi ni kama ndani yake na mafunzo fulani hivi unayapata, licha ya udhaifu wa hiyo hadithi uliokuwa nayo. Hadithi inasimulia kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia msikitini, akamkuta Abu Umama yuko pembezoni kakaa. Akamuuliza, kwa nini umeingia msikitini muda ambao sio wa swala? Akamwambia, mawazo na stress zimenitoa mimi huko, nikaamua bora nije tu msikitini, na madeni pia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Je, nisikupe maelekezo ambayo yatakutoa kwenye hiyo hali uliyokuwa nayo? Akamwambia, kwa nini nielekeze? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelekeza namna ya kujitoa katika hiyo hali. Hadithi ni dhaifu, lakini miongoni mwa ambacho Mtume alichokisema pale ni dua ambayo alitaka Abu Umama aisome hiyo dua asubuhi mchana na jioni, aisome asubuhi na jioni kila siku, na akafanya hivyo Abu Umama. Baadaye akasema zile stress zangu zimeniondoka na deni nimefanikiwa kulilipa. Lakini zipo dua mbalimbali ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza tuzisome. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa chombo chetu cha habari Radio Imaan na TV Imaan, kila siku asubuhi kuna adhkaru sabah, jioni adhkaru masaa. Kila siku zinasomwa kwenye TV na kwenye redio zinasomwa zile adhkari. Ni moja katika tiba kubwa ya mtu kumtoa katika stress na mawazo.